Maana siku 180 hata siku 7. Wewe ukiamua baba, hapa pana vijana wengi, utaniruhusu nizungumze nao. Wewe ukiamua kula bata unatumia muda gani? Kama mwenzako alitumia siku 7, wewe unatumia muda gani? Unajua, ngoja niwaambie watu wa Mungu, Nitazungumza huko baadaye, lakini kibiashara na kiuchumi, ukisha kutajirika au hata wakati unaendelea kutajirika, ni muhimu kujitoa out. Yaani hiyo ni kanuni ya Biblia, ni muhimu kujitoa out. Mimi nazungumza na watu wa Mungu hapa, hata kama kina baba mnaangalia mtumishi wa Mungu leo nisamee na finya kidogo. Unajua wapendwa, tumekaa karaba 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 karaba, tumemaliza, tumeyaona majibu. Alo, mama nani lete nani ule batako nimemwona bei gani? 20,000. Lete. Mama nani, chemsha hapo, nakula bata. Mfalme wa Uzoefu alipoona utajiri wake ni miaka 3 amekuwa na majimbo na utajiri wa siku 180, akaitisha bata za siku 7. That's a principle. Unajua, kama unataka kufanikiwa kwenye biashara na kwenye maendeleo ya maisha yako, kama hautakuwa na utaratibu wa kujipongeza, hautaweza kufanikiwa kwenda mbali. Mimi nakumbuka wakati niko zangu kidato changu cha nne pale, nilikuwa nikienda kwa dada yangu ananisapoti, ananipa hela ya matumizi ya shule. Nilikuwa nakomaa na somo la hesabu, nikiona tu nimepata A, naitisha mahali kitimoto robo, ugali wangu safi, rosti hapo na soda yangu ya baridi. Nikiona mahali baada ya kula, nikaona mahali somo la hesabu ni gumu, nakaa mwenyewe najiambia, wewe Justine, unapenda kitimoto? Ndio, kasome. Naenda